George Bernard Shaw alisema, "Life is no brief candle for me, it is a sort of splendid torch which I have got hold of for the moment and I want to make it burn as brightly as possible before handing it on to future generations." Msemo huu maana yake ni kwamba maisha sio mshumaa wangu wa ndani, maisha ni tochi kubwa niliyopewa kuimiliki kwa muda na ninataka kuiwasha na kutoa mwangaza wake kabla sijaikabidhi tochi hii kwa kizazi kijacho. Hivyo jiulize, tochi ya maisha uliyopewa umeiwasha na kutoa mwangaza wake? Au umekuwa ukiishi kwa mazoea miaka nenda rudi bila kujua wewe ni nani hasa? Karibu katika channel ya Wisdom of Books, channel ambayo unapata maarifa na hekima zinazoboresha maisha yako. Hakikisha una subscribe, like, comment na kushare. Zaidi ya miaka 100 iliyopita, katika mji wa Florence nchini Italia, iliandikwa historia ya ajabu na ya kusisimua ambayo mpaka sasa imekuwa kivutio kikubwa cha watalii katika nchi hiyo. Historia hii inahusu familia moja iliyojulikana kwa jina la Medici, iliyokuwa na uwezo mkubwa na ushawishi wa kifedha. Familia hii ilikusudia kuchonga sanamu ya Mfalme Daudi ambayo ingekuwa ukumbusho kwa taifa hilo. Kazi hiyo ya kuchonga sanamu ya Mfalme Daudi alipewa mtu mmoja ambaye alifahamika kuwa mtaalamu sana wa kuchonga sanamu na vinyago. Wakati huo aliyejulikana kwa jina la Michelangelo. Kwa bwana huyu, fursa hiyo ya kuchonga sanamu ilikuwa ni heshima kubwa sana. Pia ilikuwa ni jambo ambalo asingeweza kulipinga au kulikataa kwa wakati huo. Taarifa zilizopo zinasema kuwa ilimpasa Michelangelo kupata jiwe kubwa au mwamba ambao angeweza kuutumia kuchonga sanamu ya Mfalme Daudi. Hivyo ilimchukua takribani miaka 2 kupata jiwe ambalo angeweza kulitumia kuchonga sanamu hiyo. Kwa miaka yote hiyo miwili ilimbidi kuzunguka kila siku katika mitaa ya mji wa Florence kutafuta jiwe linalofaa kwa kazi hiyo. Kwa miaka yote hiyo miwili, kila siku asubuhi, mchana na jioni, kazi yake ilikuwa kutembea katika mitaa ya mji kulitafuta jiwe hilo. Siku moja akiwa katika mizunguko yake ya kawaida katika mji huo, aliona jiwe kubwa pembezoni mwa barabara, jiwe ambalo lilikuwa limeachwa hapo kwa miaka mingi. Inasemekana jiwe hilo lilitolewa mlimani na halikutumika tena wakati huo. Michelangelo aliwaeleza wasaidizi wake walichukue jiwe hilo na kulipeleka mahali ambapo anafanyia shughuli zake. Historia inasema ilimchukua tena takribani miaka 2 kuligongagonga na kulichonga jiwe hilo ili kupata kile alichokihitaji. Baada ya miaka 2 ya kugongagonga na kuchonga, ilifika wakati wa kuweka nyundo pembeni ili kusawazisha na kupaka rangi. Historia inaendelea kusema kuwa ilimchukua tena miaka mingine 2 kusawazisha na kulipaka rangi jiwe hilo. Hivyo kufanya jumla ya miaka 6 ya kutafuta, kuchonga na kuipaka rangi na kuwa tayari. Kutokana na kazi hiyo aliyopewa na familia ya Medici, Michelangelo alijenga umaarufu mkubwa wakati huo. Hata wakati wa kuionyesha sanamu ile ya Mfalme Daudi ulipowadia, maelfu ya watu walikusanyika ili kushuhudia usanifu wake. Baada ya sanamu ile kufunuliwa, watu walipiga kelele za mshangao, huku wengi wakipigwa butwaa na baadhi ya wanawake kuzimia kabisa kwa kile walichokiona mbele ya macho yao.
Ilikuwa ni sanamu yenye mvuto wa kipekee sana, ama kwa hakika ilimfanana kabisa na Mfalme Daudi. Kutokana na ubora wa kazi nzuri aliyoifanya, Michelangelo alitangazwa kuwa mtu mwenye kipaji cha hali ya juu. Hata hivyo, Michelangelo alipoulizwa aliwezaje kuchonga sanamu ile kwa ustadi mkubwa na wa hali ya juu kiasi kile, yeye alijibu, "Nilipolitazama jiwe lile nilimuona Daudi halisi ndani yake. Kazi yangu ilikuwa ni kuondoa kisichokuwa Daudi katika jiwe." Hivyo, karibu tujifunze kitu kikubwa ambacho ni kuondoa kisicho wewe ndani yako. Kama vile mchonga sanamu ya Daudi, Bwana Michelangelo alivyojibu kwamba ilimpasa kuondoa kisichokuwa Daudi katika jiwe ili kumpata sanamu bora ya Daudi. Ndivyo unavyopaswa kufanya pia katika maisha yako. Ikiwa kweli umekusudia kutimiza ndoto zako na kuishi kusudi la maisha yako, inakupasa leo kuondoa kisicho wewe ndani yako ili ujipate wewe uliye halisi. Wewe ni mtu bora sana, kuna mafanikio mengi na makubwa ndani yako. Kuna uwezo na vipawa vikubwa ndani yako. Unachohitaji kufanya leo ni kutambua wewe ni nani na kuondoa kisicho wewe ndani yako. Ukweli ni kwamba unavyojiona leo inaweza kuwa sio wewe halisi. Kama unajiona wewe ni mtu wa kushindwa, sio kweli, wewe ni mshindi. Mungu hajakuumba uwe mtu wa kushindwa, kwani alikusudia uwe mtu wa kufanikiwa. Unachopaswa kufanya ni kubadili mtazamo wako juu yako mwenyewe kuanzia leo. Unapoenda kuianza siku yako leo, jitamkie kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa. Hii iende pamoja na hatua ya kuondoa mawazo ya kushindwa katika akili na fahamu zako. Watu wengi wameacha kujaribu fursa mbalimbali zinazojitokeza mbele yao kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Wanapoona fursa katika mazingira wanayoishi, mawazo yao hutawaliwa na hofu ya kushindwa. Hii husababisha kuacha kujaribu mambo mapya kila siku. Ni lazima ubadili mtazamo juu ya makosa yako. Ni lazima ubadili mtazamo juu ya makosa yako. Unaweza kugeuza kukosea kwako kuwa kama darasa lako la kujifunza. Watu wengi wanaotambua thamani na nguvu ya leo hujifunza kupitia kila kosa wanalolifanya. Kamwe hawakatishwi tamaa na kukosea kwao, bali wanahesabu makosa yao kama hatua za kuwafikisha katika mafanikio yao. Haijalishi historia ya maisha yako ikoje, kamwe usikubali kukata tamaa juu yako mwenyewe na juu ya ndoto na malengo yako. Hebu fikiria moyo aliokuwa nao Michelangelo, unadhani kwa nini hakukata tamaa? Kwa nini aliendelea kutafuta jiwe la kuchongea sanamu kwa miaka miwili mfululizo bila kuchoka? Yawezekana ungekuwa wewe ungekata tamaa mapema. Yawezekana ungekuwa wewe ungekata tamaa mapema. Pengine ungesema hakuna jiwe linalofaa kwa kuwa umezunguka miaka miwili bila kulipata. Wakati mwingine itakupasa kusubiri miaka mingi ili upate mwaka mmoja wa kufanikiwa kwako. Hebu leo ondoa mawazo ya kukata tamaa na kuishia njiani, maana wewe si mtu wa kukata tamaa. Mungu hakukuumba na moyo wa kukata tamaa, bali ni tabia ambayo umejijengea na unaweza kuiacha leo. Jitamkie maneno haya leo: mimi si mtu wa kukata tamaa na kuishia njiani. Nitaipigania ndoto yangu na haja ya moyo wangu hadi siku itakapotimia. Yawezekana marafiki ulionao ndio kikwazo kikubwa katika kufikia malengo yako, kwa maana unajua aina ya marafiki zako. Je, wanachangia kwa kiwango gani au wanakuasili kwa kiwango gani katika kufikia malengo yako? Marafiki ulionao wanachangia kwa asilimia kubwa sana katika mafanikio yako ya kila siku na yale yajayo. Aina ya mtu utakayekuwa baada ya miaka 5 ijayo inategemea kwa kiwango kikubwa sana na aina ya watu unaoshirikiana nao sasa. Ili ujipate wewe halisi, kusudia leo kuondoa watu fulani wanaozuia ukweli na uhalisia wako kujidhihirisha. Ondoa marafiki wanaokukatisha tamaa, wanaokuambia huwezi, wanaokuambia malengo yako ni ndoto zisizowezekana, wanaokuambia utapata hasara ukijaribu, na kisha wanakusimulia visa vya watu mbalimbali wanaowafahamu waliojaribu wakashindwa. Ukweli ni kwamba wanakuambia hivyo kulingana na uwezo wao wa kufikiri na wamepoteza tumaini sababu wanaamini wao si watu bora sana. Yawezekana maono yako ni makubwa kuliko maono ya rafiki zako, lakini bado unaendelea kushirikiana nao. Hebu jitambue na chukua hatua madhubuti. Usipofanya hivyo, unaweza kupoteza maono yako au kukata tamaa juu ya maono yako. Kamwe tai hawezi kuruka na kundi la ndege wa kawaida, maana tai siku zote viwango vyake ni vya juu zaidi. Tai huruka na tai wenzake, ndivyo ulivyo wewe. Kama maono yako ni makubwa zaidi ya maono ya rafiki zako, basi kuna haja ya kutafuta watu wenye maono kama yako au zaidi, maana hao watakusogeza katika viwango vya maono yako. Tafadhali usikubali kufa hivyo. Wewe kijana wa leo, bado ni mapema sana na una nafasi ya kujichunguza na kujitambua wewe ni nani na kuondoa kisicho wewe ndani yako. Tafadhali kijana,kumbuka hutakiwi kabisa kufa ukiwa hivyo. Tambua kuwekeza kwenye ndoto zako na maono yako ni jambo lenye manufaa sana na litaboresha maisha yako na maisha ya watu wote wanaokuzunguka na unaoishi nao. Wachagga wana methali inayosema "Kifo na upweke ni wa mama mmoja". Wachagga wana methali inayosema "Kifo na upweke ni wa mama mmoja". Maana yake ni kuwa katika jamii maisha ni kushirikiana. Ushirikiano ni lazima uwe na misingi bora na imara. Kwa hiyo husemwa kwamba kama mtu amekosa kile kimfanyacho apendeke na watu ni kama tu amekufa. Hakuna tofauti ya mtu aliyekufa na mtu anayechukiwa au mpweke. Methali hii hutumika kwa kuwafundisha watu wawe na umoja na ushirikiano katika maisha yao. Hivyo jamii inahitaji ushirikiano wako katika kuboresha dunia hii. Sasa je, wewe umeshirikisha nini kwenye dunia hii? Je, kitu gani ulichofanya kinachoonyesha kuwa wewe upo hai? Vijana, tutambue sisi ni akina nani na tuondoe kisicho sisi ndani yetu na kuweza kujipata uhalisia wetu. Vijana, hivi hatujachoka kuishi maisha ya mazoea miaka nenda rudi, tupo vile vile tu? Vijana, hivi hatujachoka kuishi maisha ya mazoea miaka nenda rudi, tupo vile vile tu? Hebu tujitafakari na kugundua misheni yetu hapa duniani ni nini? Tuache kuishi kwa kujiwekea mipaka katika kutumia nguvu za akili zetu. William James alisema, "Most people live whether physically, intellectually or morally in a very restricted cycle of their potential being. We all have reserves of life to draw upon of which we do not dream." Hivyo tujitambue sisi ni nani na kumbuka kuondoa kisicho wewe ndani yako. Naomba subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata video za maarifa na hekima. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.